Leo tunaenda kujifunza somo ambalo linaitwa neema ya kibali. Katika ulimwengu wa roho, kibali katika maisha ya muamini au maisha ya binadamu yoyote kina nguvu kupita maelezo. Ina nguvu isiyo kawaida. Na nguvu za giza wakitaka wahakikishe haufiki unakotakiwa kufika, watahakikisha wanazuia kibali ulichokibeba. Na nguvu ya giza ambayo inapenda kufanya kazi kinyume na favor, tunaita roho ya kukataliwa. Na katika ulimwengu wa roho ninataka nikupe maana ya kibali. Tunapoongelea kibali tunamaanisha nini? Katika ulimwengu wa roho kibali kinaweza kuwa na maana mbili. Maana ya kwanza, kibali ni hali ya kukubalika kufanya jambo fulani. Lakini maana ya pili ya kibali ni kupata nafasi katika moyo wa Mungu au mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana utagundua kuna watu mmepitia kukataliwa, sio kwamba watu waliokukataa ni wabaya. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho kibali chako kimezuiliwa. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu anafanya akiweka kusudi kwa mtu yoyote, anahakikisha anaweka kibali kwa ajili ya kutimiza ile kusudi. Mungu akikuita kuwa mfanyabiashara, atahakikisha anakupa kibali cha biashara. Mungu akikuita kuwa mke au kuwa mume, atakupa kibali cha kuwa mke au kuwa mume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, kitu ambacho nguvu za giza wanakifanya, wanahakikisha wanazuia kibali chako ili usiweze kutimiza kazi ambayo Mungu amekuitia hapa duniani. Nataka nikutolee mfano mdogo tu. Imagine umeitwa kuwa kiongozi afu hauna kibali. Kuna mtu mmoja napenda kutoa mfano, akanishauri tugombee urais wa chuo. Nikasema huyu ananiingiza chaka, nikalala mbele. Akagombea yeye, akapata kura moja. Huyu mtu alikuwa hana kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha kazi aliyokuitia hapa Mungu duniani, hakikisha ina kibali. Usipokuwa na kibali utatumia nguvu, hautaona matokeo kwa hicho unachokifanya. Nenda kafuatilie watu waliofanikiwa sana ambao tunawasoma katika Biblia. Utagundua wengi wao walifanikiwa kwa sababu walipata kibali machoni pa Mungu. Yusuf, neno la Mungu linatueleza alipata kibali. Noa, neno la Mungu linatueleza alipata kibali. Nehemia, neno la Mungu linatueleza alipata kibali. Esther alipata kibali. Kwa hiyo naamini nitapokuwa naongelea kwa habari ya kibali utakuwa umeelewa tunapozungumza kibali tunazungumza nini. Kuna mtu mmoja nilipokuwa naomba naye, Roho Mtakatifu akanifunulia akasema, huyu mama yake alipokuwa mjamzito baba yake aliikataa hii mimba. Na alipoikataa, kwa sababu nafsi ya mtoto inakuwa iko empty, ile roho ya kukataliwa ikaingia ndani ya mtoto. Na yule binti maisha yake yote toka akiwa mdogo anakataliwa kila sehemu, hajui ni kwa nini. Alipokuja tuombe, Roho wa Mungu akanifunulia kwamba huyu kuna roho ya rejection ambayo imezuia kibali chake toka akiwa mdogo. Mimi sielewi babako alitamka nini mama yako alipokuwa ameconceive, alipokuwa amepokea ujauzito. Kina maana kubwa sana hiko alichotamka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52. Tutaenda kuangalia mfano wa Yesu ambaye ni Mungu katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alikuwa ni Mungu katika mwili alipoishi hapa duniani. Nini ambacho alikihitaji? Naomba nisomee kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52.
Neno la Mungu linasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Neno la Mungu linasema naye Yesu ambaye ni Mungu katika mwili. Maana yake tukitaka kujifunza kufanikiwa, mfano mzuri ambao tunaweza tukaangalia kupitia Yesu ambaye ni Mungu katika mwili, namna alivyoishi duniani.
Neno la Mungu linasema naye Yesu akazidi kuendelea. Na anataja akazidi kuendelea katika maeneo gani? Anataja maeneo matatu. Kuna maeneo matatu ambao Yesu aliendelea kuongezeka, aliendelea kukua. Neno la Mungu linataja eneo la kwanza ni kimo. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la pili ambalo linatajwa ni wisdom, ambao ni hekima. Eneo la tatu ambalo linatajwa linasema kumpendeza. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inazungumza favor. Kwa eneo la kibali, maeneo matatu. Sasa hivi vitu vinaenda kama balance diet. Kuna mtu mmoja rafiki yangu tukaenda kutembea naye sehemu moja Mlimani City. Tulipofika pale akawa na rafiki zake. Na rafiki yake mmoja ni mtu mzima, ana kipara kama mimi. Nikamsalimia kwa heshima kubwa. Nikakaa, baada ya dakika 3 alivyofungua mdomo, nikasema huyu sijui nirudishe shikamoo yangu. Sasa nimeshaitoa nitafanyeje? Maneno aliyokuwa anayaongea, nikajua huyu jamaa amekuwa katika kimo, ile hekima bado iko chini. Kwa hiyo ukiwa unakuwa, hakikisha unakuwa katika haya maeneo matatu. Na mfano mzuri ni Yesu. Alikuwa katika kimo, akakuwa katika hekima, akakuwa katika kibali. Maana yake kibali hakiji mara moja. The more unavyokuwa karibu na Mungu, kibali kinazidi kuongezeka. Na hii ndo changamoto ambayo inasumbua sana ndani ya kanisa. Ninaweza nikakuombea Mungu akufungulie milango ya biashara. Una hekima gani ambayo inahusiana na biashara? If you don't have wisdom, hauwezi kwenda sehemu yoyote kwenye biashara. Mungu akikuita kuwa mfanyabiashara, hakikisha unatafuta hekima ya kibiashara ili uweze kufanikiwa kwenye eneo la biashara. Mungu akikuita kuwa mme au mke, hakikisha unakuwa na hekima ya kuwa mme au mke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wisdom inaenda sana na kibali. Jinsi unavyojiongeza katika maarifa ndivyo ambavyo unapata favor kwa Mungu na kwa watu. Muulize mwenzako, una wisdom juu ya hicho ambacho unakifanya? Kama ana wisdom, mwambie invest kwenye wisdom. Mungu akikuita kuwa mfanyabiashara wa usafirishaji, soma sana vitu vinavyohusiana na usafirishaji. Wateja wakija wanaangalia hekima ulionayo, hawaioni kwa wafanyabiashara wengine. Malkia wa Sheba ambaye ni tajiri alisafiri kutoka sehemu ya mbali akaenda kumfuata Solomoni kwa sababu ya hekima ambayo Solomoni alikuwa nayo. Je, kwako kuna yeyote aliyesafiri kuja kwako kwa ajili ya hekima au wanakukimbia? Hiyo ni assignment. Unaweza kuta people are running away from you. Watu wakikuona tu wanakula kona. Kwa hiyo maarifa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa nyama ni muhimu sana. Kuna mtu mmoja alinipa mfano, akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna dada mmoja ni mzuri mno, ana muonekano mzuri sana na nimempenda namna anavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikiwa napiga naye story anaongea kama mtoto. Nikamuuliza anasemaje, akaanza kunielezea, ila sikuambia alichokuwa anasema. Bwana Yesu asifiwe. Akasema huyu yani ananikera, ananiuzi, kila nikaa naye kama mtoto anaongea. Nikajua huyu dada ni dada mzuri, lakini kuna eneo la hekima limepungukiwa. Na sana kupa assignment, nenda kamuulize Mungu, kimo changu na hekima yangu balance iko sawa? Unaweza kushangaa mpaka saa hizi hujaisoma hata kitabu kimoja kinahusiana na assignment ambayo Mungu amekuitia. Kuna dada mmoja akaniambia yeye kila mwezi anasoma vitabu vitatu. Na ukienda kuongea na huyo dada ujipange. Ujipange kweli kweli, atakutoa knockout. Anasema mimi kila mwezi lazima nisome vitabu vitatu. Kuna watu nilikuwa nawaombea mpaka jasho linatoka, niko huko nyumbani naomba. Nilipomaliza tu maombi wakatokea kwenye picha, Mungu akaniambia hawana hekima hawa, hata ukiomba sana. Wako watatu, siwataji, lakini wamepangana hivi. Na mimi nikaangalia kweli, hapa hamna. Hapa bado, hapa bado hapa. Kwa hiyo nikaanza kuombea Mungu awape hekima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka tuangalie kuhusiana na kibali. Kibali na hekima ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Ndio maana nilikuwa nakueleza Umuhimu wa kuwa na hekima, umuhimu wa kuwa na wisdom. Kwa hiyo jinsi unavyojiongeza na kuwa na maarifa mengi ndivyo ambavyo unapata kibali kwa watu na kwa Mungu. Kuna sehemu moja nilienda kwenye biashara. Nilienda kununua, kuna kitu nienda kununua. Jamaa anakutajia bei afu anaangalia pembeni. Unamwambia unipunguzie, anakwambia niko busy. Anaangalia pembeni, hataki hata kusikiliza. Nikaenda kwa muhindi mmoja, anakuvutia kwanza kiti. Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Unataka kahawa nini? Anaweka hapo kahawa. Anakuja pale anakuletea sample tofauti tofauti. Utaacha kurudi kwa yule muhindi. Kwa hiyo vitu vingine wala sio uchawi, ni wana wisdom pale hilo eneo. Kuna dada mmoja ananiambia, mtumishi, naomba uniombee. Huyo dada yuko huko Dar es Salaam. Naomba uniombee nivuke kwenye eneo la mahusiano. Alafu siku moja tukiwa tunaongea akasema, mimi kama nikipata mme akijichanganya mwiko namtandika na mwiko. Akijichanganya na mng'ata. Nikasema hapa sasa, hapa na yuko serious kweli, amesema mimi namtandika na mwiko. Na alivyo siku moja akaolewa kweli, Mungu ni mwaminifu. Nashangaa alimpa favor hivyo hivyo akaolewa. Alivyoolewa siku na siku amegombana na mume wake, mume wake karudi kalala kalewa. Akachukua lilungu akapiga kwenye meno. Meno yakanyofoka mawili hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako tunahitaji hekima. Tunahitaji hekima. Kila unachokihitaji kitakuja kupitia hekima ulionayo. Sasa tunapoongelea kibali, kibali tuna aina mbili ya vibali. Kibali cha kwanza ni kibali cha kimungu na kibali cha pili ni kibali cha wanadamu. Na kitu ambacho watu wengi wanakosea, wanatamani kupata favor, kibali kwa wanadamu kabla ya kupata kibali kwa Mungu. Ukitaka ufanikiwe kwenye maisha ya kiroho, hakikisha unatafuta kibali machoni pa Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na kibali cha Mungu akiji tu kirahisi. Kuna kanuni katika ulimwengu wa roho ambazo zinakupa kibali mbele ya uso wa Mungu. Kuna watu 50% wako hapa hauna kibali mbele ya uso wa Mungu. Kuna kanuni katika ulimwengu wa roho namna ya kupata kibali mbele za macho ya Mungu. Ukiishafanikiwa kupata kibali cha Mungu, Mungu atakuletea watu. Bwana Yesu asifiwe. God will bring people. Mungu atakuletea watu. Watu wanataka kuwa na watu wenye nguvu wakati bado hujapata kibali kwa Mungu. Ndio maana kitu cha kwanza ambacho nguvu za giza watafanya kwenye maisha yako ili waharibu kibali chako cha kimungu, watahakikisha wanaharibu mahusiano yako wewe na Mungu. Kwa hiyo tukiangalia kwa mfano wa Yesu, neno la Mungu linasema alikuwa na vibali vya aina mbili. Alikuwa na kibali cha kimungu na alikuwa na kibali kwa wanadamu. Nataka tuangalie mifano michache ili uweze kupata kibali mbele ya uso wa Mungu. Ni vitu gani katika ulimwengu wa roho Mungu anavitazama kwa wanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani anaongea na Mungu, wako katika conversation, alafu unaogopa kuongea na mlevi. Mungu anaongea na shetani, wako katika conversation. Anamuuliza, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Maana yake katika ulimwengu wa roho, chochote unachokifanya hapa duniani mbele ya uso wa Mungu akifichiki, Mungu anakuangalia. Hiyo ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Mungu anakuwa anakuangalia, anakuwa anakuona, lakini pia shetani naye anakuwa anakuona unachofanya. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho unachokifanya kinaweza ka-attract Mungu kukuangalia au kinaweza ka-attract nguvu za giza kukuangalia. Kuna aina ya matendo ambayo ukitenda hapa duniani unahaba nguvu za giza zinakuwa rafiki zako.
Na kuna aina ya matendo ambayo ukitenda unakuwa karibu mno na Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho atafanya shetani, atahakikisha ili aharibu kibali chako, anaharibu mahusiano yako na Mungu. Ukiona imefika Jumapili unasema leo nimechoka, sijisikii kwenda. Unasema tu sijisikii. Shetani katika ulimwengu wa roho ndo kitu ambacho anakitafuta wewe ukijui. Anaondoa favor ya kimungu iliyopo juu yako. Kwa sababu Mungu anaanza kukuona unafanya vitu vyake kuwa optional. Unayempenda yoyote lazima utenge muda wa kuwa naye. Ukiona katika siku hakuna hata saa moja ambayo unatenga kwa ajili ya Mungu wako, manake wewe hauna kibali mbele ya uso wa Mungu. Ni kweli inauma, lakini lazima tuelezane ili uweze kufika kule ambako Mungu anataka ufike. Sasa mbele anaeleza sifa za Ayubu, na Mungu anasema nikiangalia duniani kote, katika hiyo season ambayo Ayubu alikuwa anaishi, anasema ninamuona Ayubu peke yake, sioni mtu mwingine yeyote anaweza kufanana na Ayubu. Mungu akikuangalia saa hii, kuna kipi anachojivunia kuhusiana na wewe? Wakati unamwomba Mungu, naomba unipe fedha, naomba unifungulie milango, wewe je, kipi ambacho unakifanya Mungu akiangalia anajivunia, ninamuona mtu mmoja Arusha? Kuna mtu mmoja, rais mmoja kwa Marekani akasema watu wanalalamika nchi imenifanyia nini? Je, wewe umeifanyia nini nchi? Ndio hilo swali ambalo Mungu anauliza, umefanya nini kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu? Kwa hiyo kitu cha kwanza katika ulimwengu wa roho ambacho tunakiona Ayubu alikuwa nacho, ambao watu wengine walikuwa hawana, Ayubu aina ya maisha aliyokuwa anaishi. Na wametaja sifa nne ambazo Ayubu alikuwa nazo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, ukiwa na hizi sifa ambazo zimetajwa za Ayubu, lazima Mungu akuangalie kwa jicho la tofauti. Unaweza ukatamani wale ng'ombe aliokuwa nao Ayubu, wale kondoo aliokuwa nao, wale ngamia aliokuwa nao. Unajua aina ya maisha ambayo Ayubu anaishi. Katika ulimwengu wa roho, sifa ya kwanza ambayo Mungu anahitaji, ambayo aliipenda sana kwa Ayubu, anasema Ayubu alikuwa na roho ya kumcha Mungu. Na hata ukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya, neno la Mungu linazungumza, Nabii Isaya alikuwa anatabiri ujio wa Yesu Kristo. Akasema roho ya kumcha Mungu itakuwa juu yake. Akasema roho ya hekima itakuwa juu yake. Kwa kitu cha kwanza ambacho kinaweza kufanya upate kibali mbele ya uso wa Mungu ni roho ya kumcha Mungu. Roho wa Mungu ananiongoza ili utengeneze mahusiano yako na Mungu ili uweze kupata vitu vya kimungu. Kwa hiyo roho ya kumcha Mungu, kuomba, kusoma neno, kufunga, hivyo ni viashiria kwamba huyu mtu ana roho ya kumcha Mungu. Wengine ukumbuke hata mara ya mwisho umeomba lini. Ukianza kunena kwa lugha mwenyewe unasema hii ni kweli. Uamini kama unanena kwa lugha unasema rababa baba, hii ni kweli. Wewe mwenyewe unajishangaa, nimeweza kunena kwa lugha? Yaani hujaomba una muda mrefu. Muulize mwenzako, una roho ya kumcha Mungu? Don't worry, kwa sababu today the spirit of fear of God will come upon you. Will come upon you in the mighty name of Jesus. Lakini kingine neno la Mungu linazungumza, linasema kuna sifa ya pili alikuwa nayo Ayubu. Hiyo sifa ambayo anaizungumza, wanasema Ayubu alikuwa na tabia ya kukimbia mbali uovu. Kwa hiyo Ayubu inawezekana alikuwa sio mkamilifu sana, lakini Mungu akiangalia katika moyo wa Ayubu ni mtu ambaye anatamani kutenda mema. Inawezekana unaotenda ni kweli sio 100% mkamilifu, lakini Mungu akiangalia ndani ya moyo wako anaona nia yako ni kutenda mema. Na kuna watu wengine wao wanakimbilia uovu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, ukitaka upate favor before the Lord, mbele ya uso wa Mungu, hakikisha ni mtu ambaye unatamani kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, wewe unakimbilia maovu au unaepukana nayo? Kuna neno nilisoma likanishangaza sana. Nasema Mungu anachukia miguu inayofanya haraka kukimbilia dhambi. Yaani kuna miguu ina haraka ikiona dhambi inazikimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini miguu ya Ayubu ilikuwa inakimbia mbali na dhambi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, lifestyle yako inaweza ikatengeneza favor ya Mungu au inaweza ikakuweka mbali na Mungu.
Daudi alikuwa anasumbuliwa sana na roho ya fornication, lakini alikuwa ni mtu mwenye roho ya kumcha Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye ana roho ya kumcha Mungu ndani yake, amejaa maombi ya rehema, amejaa majuto kwa vile anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema the man after God's heart. Bwana Yesu asifiwe. Leo una assignment. Tumeanza kuangalia kibali cha kimungu kinapatikanaje. Naomba unisomee kitabu cha Zaburi sura 45 mstari wa 7. Sasa nataka nikuoneshe ukiwa na kibali cha Mungu nini ambacho kinatokea katika maisha yako. Naomba nisomee kitabu cha Zaburi sura 45 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako.
Neno la Mungu linaeleza, anasema umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Bwana Mungu wako amekupaka mafuta ya furaha kuliko wengine. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa haki, kupenda haki. Neno la Mungu alizungumzi kwamba alikuwa anatenda haki, alikuwa anapenda haki. Na ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inasema righteousness. Ukisoma maana righteousness, maana yake ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuishi maisha matakatifu. Kitu cha kwanza ambacho utakiona, watu ambao wana kibali mbele za uso wa Mungu, neno la Mungu linasema nimekupaka mafuta ya furaha kuliko wengine wote. Kuna aina ya mafuta ambayo yanapatikana ndani ya watu waliopata kibali mbele ya uso wa Mungu. Na haya mafuta yakishaingia ndani ya huyo mtu yanaanza kumtofautisha na watu wengine. Kuna watu leo mnaenda kupata favor ya Mungu, sio favor ya wanadamu. Unatakiwa utofautishe vitu. Mnaenda kupata favor ya Mungu. Na kwa sababu mnaenda kupata favor ya Mungu, kuna aina mafuta ambayo Mungu atatia ndani yako. Na hayo mafuta yataanza kukutofautisha na watu wengine wote. Kwa hiyo haya mafuta, kama wafanyabiashara mko 20, lakini utashangaa wanakuona wewe tofauti na wengine. Kwa sababu kuna aina ya mafuta ambayo Mungu akimpaka mtu anatofautisha na watu wengine. Kuna kitu ambacho Roho wa Mungu amezungumza na mimi wakati naandaa hili somo. Anasema ndani ya kanisa la Arusha kuna watu nataka niwatofautishe kwenye vitu wanavyofanya. Ninataka watembee na kibali cha Mungu kisicho cha kawaida. Na kuna mafuta ambayo ninataka niwapake special, ambayo yatawatofautisha na watu wengine wowote duniani. Kuna baraka za kuna aina ya mafanikio yanayofanana na wengine, lakini kuna aina mafanikio ambayo yanakutofautisha na wengine. Haya mafanikio ambayo tunazungumzia leo ni ya kutofautishwa na watu wengine wote. Kuna mtu mmoja Mungu anataka akupe nyumba ambayo itakutofautisha na ndugu zako wote. Hayo ni mafuta. Mtu anasema nitasema amen nikianza maombi, ndio tumeanza hivyo. Kuna mtu mmoja Mungu anataka aweke mafuta ndani yako, aina ya magari utayoendesha kutofautisha na watu wote hapa Arusha. Waseme hii Rolls Royce ni ya nani? Mbona tumeiona moja tu hapa Arusha? Kuna aina ya mafuta ambayo Mungu akiweka ndani yako, watu watajitahidi kulingana na wewe lakini hawataweza. Kunaweza kuwa kuna kampuni nyingi za utalii, lakini kwa sababu ya kwako ina mafuta tofauti, utashangaa kuna wateja wa kimataifa wakubwa wanaitafuta tu kampuni yako, kwa sababu kuna mafuta ya tofauti ambayo Mungu anaweka ndani yako. Na hichi ndio kitu ambacho kinaenda kutokea leo. Usijali kilichotokea in the past. Mungu leo anataka kutengeneza na wewe. Hataki utembelee kibali cha wanadamu. Anataka utembelee kibali cha kimungu ambacho hujaitembea nacho maisha yako yote. Hii ni new season ambayo Mungu anaenda kufungua milango yako. Nachoweza kusema kuna wakati watu ni wakati wenu wa kujiliwa. Nenda kafuatilia watu wote waliopata favor mbele ya uso wa Mungu. Hakuwa watu wa kawaida. Hakuwa watu wa kawaida. Yale majitu yanazama kwenye gharika.
Yanazama kwenye gharika, yanalia, lakini Nuhu yuko anaelea kwenye safina. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu yuko anaelea. Kuna favor ambazo ukipata, wanacholia wengine wao unacheka. Wakati wengine wanalia wao unachekelea. Wakati wengine wanasikitika wao unafurahia. Wakati wengine wamekwama wewe unapiga vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10. Uone kitu kingine ambacho Mungu atakifanya katika maisha yako.
Neno la Mungu linasema, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyonavyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho Mungu ataenda kufanya leo, anavyoachilia favor ya kimungu juu yako, atahakikisha anakuzingira kwa ukigo. Kuna aina ya ulinzi ambao utatembea nao baada ya leo ambao hujaitembea nao ulinzi wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna aina ya ulinzi ambao unahitaji, na huo ulinzi wanatembea na watu ambao wana favor mbele ya uso wa Mungu. Neno la Mungu linasema baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Kuna nguvu za giza ambazo zimekusudia kuweka magonjwa juu yako, lakini hazitafanikiwa. Kwa sababu this season Mungu anaenda kukubariki na kuweka ulinzi unaokuzingira masaa 24. Kuna mtu mmoja kila anapofanikiwa watu wanakimbia na vitu vyake. Mara huyu kakimbia na milioni 50, mara huyu kakimbia na mbuzi, huyu kakimbia na ng'ombe, wanakimbia navyo wanapotea, wanatoweka. Alafu simu zao hazipatikani. Sasa kuna nguvu za giza ambazo zinakusubiria ufanikiwe ili ziharibu vitu vyako. Lakini this day itaenda kuwa tofauti. Mungu atahakikisha anapokufanikisha anaweka na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine ambacho neno la Mungu linazungumza, akasema sio umeweka ulinzi kwake tu. Nikitaka kuingia kwenye nyumba yake ninaona tena ulinzi. Huu ulinzi utaoachiliwa leo sio kwa ajili yako peke yako, ni kwa ajili ya familia yako, ni kwa ajili ya uzao wako, ni kwa ajili ya ukoo wako, ni kwa ajili ya yoyote anayehusiana na wewe. Anasema nikataka kupiga nyumba yake, lakini nashangaa nayo umeiwekea ulinzi. Kuna watu hivi saizi ninavyozungumza, kuna watu ambao wamekuzunguka, Mungu anaachilia ulinzi juu yao. Kuna watu ambao wako nyuma yako, Mungu anaachilia ulinzi juu yao. Kitu kingine ambacho anasema, kazi ya mikono yake umeibarikia. Kuanzia sasa, kwa sababu unaenda kutembea na favor ya Mungu, chochote ambacho utatia mikono yako kitakuwa kimebarikiwa. Biashara yoyote utaenda kufanya itakuwa imebarikiwa. Kazi yoyote utaenda kufanya itakuwa imebarikiwa. Kampuni yako imebarikiwa. Ndoa yako imebarikiwa. Mahusiano yako yamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ni prophesy kwa singles. Mbona sisikia amen jamani? Au singles ya wapi? Nataka ni prophesy kwa singles. Nasikia tunaenda kupiga vigelegele kwa watu ambao wako single. Kuna watu wanaenda kuvuka kuingia kwenye ndoa. Kuna watu wanaenda kusherekea. Kuna watu wanaenda kuimbiwa anamelemeta. Wakina baba wagumu, sikia hata amen, amen. Wanasikia tu wakina dada, wakina baba amen, amen. Au siku hawapo wakina baba jamani. Kwa hiyo kila ambacho utatia mikono yako kuanzia sasa hakitakufa bali kitabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee kipengele kinachofuata. Kuna huo mstari wa 10.
Nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Popote palipo na kibali cha Mungu lazima kuwe kuna ongezeko. Popote palipo na kibali cha Mungu lazima kuwe kuna ongezeko. Kuna watu ninaona katika ulimwengu wa roho wanaenda kuongezeka kwa namna isiyo ya kawaida. Kuna watu ninaona akaunti yako inaenda kusoma mara 1000 hicho ulichonacho.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona kuna wengine hawajasema amen au hamna chochote kwenye account? Mungu anakupa chochote na anaenda kidabo mara elfu. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Kusije ukawa hakuna chochote, umekwangua, imebakia buku tano. Usijali, Mungu anaenda kukuongeza mara laki, mara milioni. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona neema ya kuongezeka ndani ya hili kanisa. Kama kanisa linavyoongezeka, watu wataenda kuongezeka zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
I see the grace of favor.
Ninaona kuna mtu mmoja biashara inaenda kuongezeka. Ninaona kuna mtu mmoja kazi inaenda kuongezeka. Kuna mtu mmoja anaona saving inaenda kuongezeka. Kuna mtu mmoja anaona magari ya biashara yanaenda kuongezeka. Kuna mtu mmoja anaona kampuni yako inaenda kuongeza branches kwenye mataifa mbalimbali. Kuna mtu mmoja anaona unaenda kupanda pipa kama unaenda Kariakoo. Naona unaenda kupanda pipa kama unaenda Ngaramtoni. Watu wataka kusema amen. Kama Ngaramtoni, nimetolea mfano jamani. Kama unaenda Ngaramtoni, Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kupanda ndege kama ilivyo rahisi kwenda Ngaramtoni, ndivyo ambavyo itakuwa ndege. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu anaenda kuwapa kasi ya kumiliki vitu ambavyo hujaimiliki. Ninasikia upako wa kuongezeka kwenye ardhi. Kuna watu wanaenda kununua viwanja vikubwa. Kuna watu wanaenda kujenga nyumba kubwa. Kuna watu wanaenda kuendesha magari 0 kilomita. Kuna watu wanaenda kununua viwanja City Center. Pale katikati ya Njiro unaenda kununua kiwanja. Pale katikati ya mjini unaenda kununua kiwanja. Katikati ya Moshono unaenda kununua kiwanja. Pale ambapo wengine wameshindwa, wewe Mungu anaenda kukupa ardhi kwa jina la Yesu. Kuna watu ninaona wanaenda kujenga hoteli 5 stars. Kuna watu naona apartment 5 stars. Kuna watu ninaona mnaenda kuwa na viwanda. Kuna watu naona mnaenda kuleta heshima kwenye familia zenu. Hizi declaration hakuna neno hata moja litadondoka chini. Kuna watu umekaa single, umeumizwa, umeteseka, lakini ninaona neema ya kuvuka kuingia kwenye ndoa. Na ninaiona ndoa iliyobeba utukufu wa Mungu. Sio ndoa ya kuungaunga, ndoa iliyobeba utukufu wa Mungu. Ndoa ya 5 star. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja akacheka kweli. Ndoa ya 5 star zipo hizo. Kuna watu wanafungia ndoa wako juu ya ndege. Kwani sisi watu wana wa Mungu inashindikana vipi? Unasema nipelekeni pale Paris. Wanaita Paris. Nipelekeni pale Paris. Unafungia ndoa huko juu uko unaelea. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ambacho nakitamka ndicho ambacho Mungu anakifanya leo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninataka nikuoneshe kitu ambacho Mungu atakifanya leo katika ulimwengu wa roho na kitatokea mwilini. Naomba unisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 21 na 22. Amin, amin, nisomee kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 12 mstari wa 35 36.
Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 35 na 36. Neno la Mungu linasema, wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilivyokuwa nasoma hili neno kitu kanishangaza sana. Kuna anointing ambayo Mungu anaenda kuiachilia leo juu yako. Kazi ya Musa ilikuwa kazi yake kutamka. Na mimi leo ninaenda kusimama kwenye nafasi ya Musa, nafasi ya kinabii. Nitakuwa tu natamka juu yako, na kila nitakachotamka kitaanza kutokea mwilini. Akitaishia rohoni, kitatokea mwilini. Musa akawaambia wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya ugeni, Ya Misri. Na mimi natamka kwenye nafasi ya Musa, nchi yoyote, hata kama sio nchi uliozaliwa, nchi ya ugenini yoyote, chochote unachokihitaji, ikiwa ni vyombo vya fedha, ikiwa ni vyombo vya dhahabu, utasema tu moyoni mwako kwamba kuna siku Mungu alitamka neno akasema watanipa chochote ambacho nakihitaji. Ninajua wana wa Israeli walikuwa wanahitaji vitu vya thamani, na ninajua wa Misri walikuwa bado wanavipenda, lakini kuna upako ambao ulikuwa juu ya wana wa Israeli. Chochote walichokuwa wanakitaka, wakashangaa tu katika nchi ya ugenini, wanapewa, wanaambiwa chukua, wanapewa, wanaambiwa chukua. Wanasema tunataka dhahabu, wanapewa. Wanasema tunataka vyombo vya fedha, wanapewa. Wanasema tunataka mavazi, wanapewa. Hivi saizi ninavyozungumza, kuna watu mtakanyaga China, utashangaa tu una invest kiwanda China, kwa sababu hili ndilo neno la Mungu kama alivyotumwa Musa, na mimi nimetumwa nitamke kwenye maisha yako. Kuna watu hivi ninavyozungumza, utashangaa Mungu anaweka nchi za East Africa mikononi mwako. Utashangaa Mungu anaweka nchi za Afrika Magharibi mikononi mwako, kwa sababu hili ndilo neno la Bwana. Ninawaona kuna watu mikononi mwao wana vyombo vya fedha, wana vyombo vya dhahabu, lakini hawajawahi kukupa. Lakini after this anointing hawatakupa vitu cheap, watakupa vile ambavyo wao wanavitamani, vile ambavyo wao wanavipenda. Ninaona kuna mtu amekaa mezani anapokea mabilioni ya dola, anapokea mabilioni ya dola. Watu wanatokea nje ya nchi wanasema tunataka tuwekeze katika hii kampuni. Ninasikia huo upako, ninasikia huo upako. Umetumikia miaka mingi, umeteseka miaka mingi, umekaa kwenye utumwa miaka mingi, lakini neno la Mungu linazungumza, anasema leo chochote utachokihitaji. Kuna watu wananyanyuliwa, kuna watu wananyanyuliwa, kuna watu wananyanyuliwa. Ninaona mitaji inakuja kwenye mkono wako, ninaona mitaji inakuja kwenye mkono wako. Kuna watu wana billions of dollars wanasema no, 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 no. Lazima tuwekeze kwenye hii kampuni, lazima tufanye jambo kwenye hii kampuni, hatuwezi kukaa kimya. Ninaona mtu mmoja kwenye biashara usafirishaji, ninaona semitela 150, ninaona semitela zinaongezeka tu kila mwaka 150, kila mwaka 150. Ninaona viwanda vya kufyatua sembe, ninaona viwanda vya kufyatua ngano. Ninashangaa watu wanaongezeka. Walikukataa, walisema ufai, walisema huwezi chochote, lakini leo under this anointing of favor ninaona unakuwa jiwe, jiwe kuu la msingi, lile jiwe lilokataa waashi, lile jiwe lilokataa waashi, leo hii limekuwa jiwe la msingi, limekuwa jiwe la msingi. Ninaona kampuni za kitalii ambazo zinaenda kunyanyuka, ninaziona kampuni za kitalii ambazo zinaenda kunyanyuka. Ninaona mataifa mbalimbali, ninaona bendera mbalimbali zinakuja Tanzania, wanasema tunafanya kazi na huyu, tunafanya kazi na huyu, tunafanya kazi na huyu. Ninaona hoteli 5 stars watu wanaenda kujenga. Usijali kuhusu mtaji. Ninaona mataifa mbalimbali wanakusanyika, wanaleta mikononi mwako. Hakika wewe umebarikiwa, hakika wewe umebarikiwa, hakika wewe umebarikiwa. Ninaona Wachina wanakutafuta, ninaona wazungu wanakutafuta, ninaona Amerika kuna watu milango inawafungukia vile ambavyo uliona haviwezekani. Leo hii, leo hii under this anointing ni favor ambayo ilimtoa Yusufu kwenye gereza. Ninaona watu wanatolewa kwenye magereza. Natamka neno la Farao, mtoeni huyu, mtoeni huyu, mtoeni huyu aweze kukaa kwenye ile gereza. Mtoeni huyu, mtoeni huyu. Ninaona upako, ni upako wa kuvunja magereza, wa kuvunja magereza. Ninaiona ndoto ya Tanzania ambaye mtu mmoja amebeba tafsiri. Ninaiona ndoto ya biashara, ninamwona mtu mmoja hapa amebeba tafsiri. Ninaiona ndoto ya uchumi kwenye familia yenu. Nasikia wewe umebeba tafsiri, unatakiwa kutafsiri hiyo ndoto. Ninaona madeni, lakini nasikia umebeba tafsiri. Ninaona umaskini, lakini nasikia Beba tafsiri, wanakusubiria. Wewe ni Yusufu wa familia, wewe ni Yusufu wa familia. Wale ambao Mungu leo unawachongeshea kanzu kama ile kanzu aliyopewa Yusufu, ile kanzu, ile kanzu, ile ni manto, ile ni manto, ile ni manto ya uongozi, ile ni manto. Nasikia promotion ile iliyozuiliwa. Wale waliokataa, naona anasaini promotion. Wale waliokataa, naona anasaini hiyo promotion. Wale waliosema ufai, naona unapita kwenye interview, naona unapita kwenye interview, naona unapita kwenye interview. Ninaona watesi wako wanapiga goti mbele yako, wanasema tusaidie, wanasema tusaidie. Nasikia utakopesha, hautakopa wewe. Nasikia utakopesha under this anointing. Nasikia utakopesha, nasikia utakopesha, nasikia utaombaomba, utasaidia wengine, utasaidia wengine. Nasikia investors, nasikia investors, wale wawekezaji wakubwa hapa Tanzania. Oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord, raise them up, raise them up, raise them, wainue, inue, inue, inue. Wale vyombo, wale vyombo vya dhahabu, wale vyombo vya dhahabu, wale vyombo vya dhahabu, wale wenye wito mkubwa, wale vyombo vya dhahabu, wainue hapo walipo, wainue hapo walipo, wainue hapo walipo. Nasikia mafuta kutofautishwa, ndio yameanza. Nasikia mafuta kutofautishwa. Ni kweli mpo wengi mnachofanya hicho, lakini nasikia mafuta kutofautishwa, nasikia mafuta kutofautishwa. Nimekupaka mafuta kuliko wengine. Kuna watu wanatofautishwa. Nasikia biashara, nasikia upako wa kutofautishwa kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara. Sijui kwa nini nasikia biashara, nasikia biashara madini, upako wa kutofautishwa kwenye biashara madini. Kila neno naotamka alitadondoka chini, linatimia hilo, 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 linatimia. Huo ni upako, ni mafuta, huo ni upako, ni mafuta, huo ni upako. Naona mafuta yameanza, mafuta yameanza, mafuta yameanza, yanamiminwa, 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 yanamiminwa. Yes, ndo hayo ya kutofautishwa. Ninaiona pembe iliyojaa mafuta, ninaiona pembe iliyojaa mafuta. Ni mafuta ya kutofautishwa, ni mafuta ya kutofautishwa, ni mafuta, ni mafuta, ni mafuta, ni mafuta, ni mafuta, ni mafuta, ni mafuta ya kutofautishwa, ni mafuta ya kutofautishwa. Oh my God, my God, something's happening here, something's happening here, something's happening here. Ninaona jeshi la watu linanyanyuliwa kwa ajili yako. Nasikia neno linaingia ndani yangu kama Yeremia alivyozamishwa kwenye kisima. Alikuwa hana msaada wowote, alizamishwa kwenye kisima kirefu, lakini akasimama mtu mmoja anaitwa Ebedi-Meleki, akaenda kwa mfalme. Nasikia Mungu anakunyanyulia watu wenye nguvu. Mungu anakunyanyulia watu wenye nguvu, watu wenye nguvu, watu wenye nguvu, watakaoingia ikulu kwa ajili yako, watakaoingia bungeni kwa ajili yako. Naona jina lako linatajwa, naliona jina lako linatajwa, naliona jina linatajwa. Hayo majina, hayo majina kuanzia A mpaka Z, hayo majina, hayo majina, hayo majina, hayo majina, hayo majina, hayo majina. Naona majina yanatajwa. Nasikia itenda tumpe huyu, nasikia itenda tumpe huyu, nasikia ikazi tumpe huyu, nasikia promotion tumpe huyu, nasikia umradi afanye huyu, afanye huyu, afanye huyu. Naona jina linatajwa, lile jina lililokataliwa, lile jina lililokataliwa, naona inabadilika. Naona meza za adui zinapinduliwa. Yule aliyesema atakuwa na magonjwa, naona meza zinapinduliwa. Yule aliyesema atakufa kabla ya wakati, haya ni mafuta wewe, haya ni mafuta wewe, haya ni mafuta wewe, haya ni mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi. Ninaona jeshi la watu limeinuliwa toka Amerika kwa ajili yako. Ninaona jeshi la watu limeinuliwa toka China kwa ajili yako. Ninaona jeshi la watu limeinuliwa toka Canada kwa ajili yako. Ninaliona jeshi la watu kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Rwanda, watakaosimama na wewe. Nasikia Afrika Magharibi, nasikia Ghana, nasikia Nigeria. I prophesy, watu wakuu kuanzia leo watakutafuta, watakutafuta, watakutafuta. Ninasikia good news, good news. Naona email, naona email moja, naona Email moja ya taarifa njema. Ninaona email moja ya taarifa njema. Ninaona simu moja kabla mwezi wa 4 hujaisha. Naona simu ya taarifa njema. Ninaona simu ya taarifa njema. Ninaona simu kutoka kwa mtu mkuu ya taarifa njema. Hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta kutofautishwa, hayo mafuta.